Okay, hii news kubwa kuliko mwanangu kutoka pande za Bongo, we got Young Dar es Salaam, Young Dee, yeah, Young Dee ana goma linaitwa Braza, sasa hivi linafanya vizuri, tubonge moja ya trap, lakini kwenye hiyo single ametaja marafiki zake na ametaja watu fulani hivi ambao amewakanyagia. So amemtaja Country Boy kama mshikaji wake, Young Lunya, Moni ametajwa kama mshikaji wake, but watu ambao amewakanyagia ni mwanake, anamzungumzia Dogo Janja, you know man, namzungumzia Young Killer pamoja na Stamina, na anasema kwamba walazwe pema, but kwenye post ambayo aliandika, nakumbuka kuna kipande alimpost Dogo Janja afa akamwambia hiyo yako hiyo, wakati pale anamkanyagia alisema kwamba retire if possible, ndo maana ya RIP, sio kama vile ambavyo watu, lakini anazungumza mengi zaidi Young Dee kupitia E News kubwa kuliko.
Bwana, first of all kwanza nahitaji kujua kwanza ni kwa nini tumekuja na project ya Blaza before hatuja deal na album sana, kwa sababu tuna album ya Nguva imepokelewa na watu vizuri. Kwa nini tumekuja tumejump mapema kwenye ngoma nyingine before hatuja deal na album vizuri kabisa?
Unajua hata kwenye safari kuna sehemu mnashuka mnachimba dawa kidogo, unajua safari inaendelea. So hii ni kama ilikuwa lengo ni ku tease safari vision mpya ya 2022, lakini pia kwa sababu tulikuwa tumefungua Dream City Audio Station Studio, so ikawa kwamba tukawa tunafanya kama kutest sound ya kwamba tuna uwezo tukaipa dhamana hii ofisi kutuzalishia sisi wenyewe mziki wetu na ukafika kwa watu, ukawa na ile quality ambayo watu wameizoea kusikia kutoka kwetu, then ikaonekana imewezekana. So from that naamini hadi sasa hivi as we speaking tuko safe kwenye upande huo. So naamini lengo limetimia na sasa tunaendelea na safari from there.
Ulichokiimba ni kina, umesema ulikuwa unataka udeal sasa na mwaka huu 2022. Nataka nijue ulichokiimba kwenye ile ngoma kilikuwa kina direct kabisa kinalenga maisha yako halisi au ni ilikuwa ni swags tu za kwenye nyimbo, hype nini?
Kama nini yani kwenye unazungumzia maisha halisi yani?
Kwa sababu mle umesema mwanangu mimi ni Country Wizzy tu, wengine ni kama huna ushikaji nao.
Yeah, I mean, yeah, yani nyimbo yangu iko black and white, yani iko imeelezea, haikuwa na vitu vingi, nani namkubali, nani mshikaji wangu, nani sio mshikaji wangu, nani simkubali. It was simple.
Mtu akisikiza ile nyimbo anaweza kusema Young Dee ana watu wake tu, anachagua marafiki.
Yeah, kani hata uchagui marafiki. Unajua rafiki ni kitu ambacho ni mtu ambaye huwezi kila mtu akawa rafiki yako. And so mimi pia ni mtu kama watu wengine tu ambavyo hawezi kuwa kila mtu akawa rafiki yake. So ni kwa upande wangu mimi nikaamua niseme hivyo. Na mimi ni mtu ambaye pia niko positive sana, kwa sababu kwanza na watu wengi nawakubali kuliko ambao nawachukia. Na kwa hiyo siwachukii, ila tu ni kwamba wako katika ile meza ambayo mimi nimekaa nakula msosi. So wanaweza wakala lakini sio kwenye meza yangu. Lakini wale sio kwamba sitaki wale, lakini sio hapo. And with that said, naamini kabisa kwamba hawa ambao mimi ni washikaji zangu, ni washikaji zangu ambao na sababu ni tuna vibe and that's it. So hata jinsi ambavyo ukisikiza ngoma haikuwa ni diss track moja kwa moja, kwa sababu pia kuna watu ambao nimewa appreciate.
Kuna RIP mle zimetembea. Miongoni mwa kitu ambacho nilikuwa excited sana nije nifahamu, ulisema RIP Godzilla, ukasema RIP ya Young Killer, nikasema tena ukafika mbali ukasema alazwe pema peponi Stamina. Nikasema nikutana yeye inabidi unifafanulie kwamba zile RIP zilitumika kwa lengo lipi.
RP ziko kama kwa namna tofauti tofauti, lakini lengo ni kwamba ninazungumzia muziki tu, kwa sababu wote tutafariki, lakini sikumaanisha kwamba physically, namaanisha ki career wise. And point ni kwamba unajua kuna wasanii ambao wamefariki kama kina Obama, kina nani, lakini ukiwasimamisha na wasanii ambao wako hai bado wanafunikwa. Yani kuna wasanii ambao wamefariki, wamekufa, lakini bado wako hai kimziki. Lakini kuna wanamuziki ambao wako hai lakini kimziki wamekufa. So that was my point. And so kama ni hivyo inamaanisha RIP mean retire if possible. Unaelewa? Yeah.
Ni kwa Stamina, kwa sababu yeye aliijibu direct, yani ulivyomtaja mle ndani kaijibu. Yeye kasema kwamba haiwezekani wewe umzungumzie kwenye ngoma zako kinamna hiyo, kwa sababu wewe umekuwa unamtafuta sana, afu yeye hajawahi kuwaza kama anaweza akachukua muda wake kuja kukujibu, kwani unamtaja kwenye ngoma zake Stamina.
Sasa kama anasema hivyo basi atakuwa ni ndo, unajua, ni ndo tabia zao.
Lakini mimi ndo mtu ambaye sijawahi kumtaja kabisa msanii kwenye nyimbo, sijawahi kumdiss iwe. Unajua kuna hii tabia ya wasanii wanaweza akakutaja, yani unajua, yani kimafumbo. Unajua mimi ni paka rapper. Ukiwa unashindwa kuniambia kunifuata moja kwa moja ukanidiss kama Young Dee, inamaanisha umehofia. Unajua unaogopa siku kama hivi ikitokea utasema ah, mimi sijawahi, lakini tunajua kwamba sio mara moja, sio mara mbili. And sasa mimi sio mtu wa kubishana bishana kwenye mambo ya mafumbo mafumbo, sijui nitaje sijui mtu mmoja mfupi ana pua kubwa kama Super Mario. Hapana, mimi nimemtaja jina lake kabisa. And then that's it. Na sijamtaja peke yake, nimetaja watu wote ambao washawahi kunitaja. So ni hivyo na mimi nimemaliza, hata sikutaka kusikia atajibu nini. Mimi nishamaliza baada ya kusema nilichosema. Yeah.